Haya bwana, karibu sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Unasikiliza Baraka1 TV kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vile vile tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila siku. Hiki ni kipindi cha habari na maelezo, na niko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante sana. Tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Yes, katika yale ambayo tutazungumzia, tunazidi kuzungumza mengi kuhusiana na Minembwe.
Ndiyo.
Tulikuwa bado tujaingia mu aerodrome ya Minembwe.
Ndiyo.
Lakini dalili zinaonyesha kwamba tunaelekea kuichukua aerodrome ya Minembwe, na vile vile kuko hizi tetesi za nani, kuko mtu mmoja mwenye Rwanda aliweza kwamba baada ya lile goli la Wissa kusema kwamba tuko tunawasema Wanyarwanda kwamba wafai, wakati ndugu yao ndo alifunga goli.
Ndiyo. Ndio alifunga goli Yoane Wissa.
Unaona, eh. Sasa kile kitu kilileta tetesi nzito sana, na kuja kufuata maorigine yake hana hata nia yeyote ile na Mnyarwanda.
Ah, hana kabisa.
Haiko hata mtu wa kueste. Unaona?
Ndiyo.
Ni mtu wa Kongo Central ba Kongo.
Ni Kongo Central.
Kongo Central. So hana kabisa nia yeyote ile inayosema Goma, Bukavu, Uvira, hakuna Ituri, hakuna.
Ba Congo ancien ndio ancien appellation. Actuelle appellation est Congo Central.
Kongo Central.
Ndiyo.
Ba Kongo, Kongo chini, Kongo Central ya ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwamba ukisema ba Kongo, Kongo Central ni sawa.
Ni sawa,
Unasema o Zaire O Kongo ni ile ile moja tu.
na o Congo. Ndiyo.
Na pia mambo mengi yalizungumzika kwa msiba wa kwa kutenda msiba wa mke wa General Makanaki. Na Luvumbu alizungumza mambo mengi sana. Nafikiri utatupatia details za na Luvumbu, na pia hata Maire de la Ville naye pia alizungumza vya mingi na bo ni vya maana, ni vya maana. Tutajaribu kuzungumzia baadhi ya pointi hapa ili tuweze kwenda sawa.
Kugusia pointi muhimu.
Nafikiri kuendelea kusikiza Baraka1 TV kama nilivyotanguliza kusema, unatusikiza kupitia Mutula FM Shabunda, na vile vile unafuatilia kupitia Facebook pamoja na TikTok, na usahau pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine mengi tu ambayo kunazidi kunindima kutoka hapa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, tuanze na swala la Minembwe. Nini kinaendelea pale ku aerodrome ya Minembwe?
Niseme kwamba habari zilikuwa hazina uhakika kidogo, lakini ni hiyo jana njoo kumekamatwa sa maeneo ya aerodrome. Jana jioni njoo aerodrome ya Minembwe imekamatwa. Hiyo ni baada ya kuona cette fois-ci kenye mimi kinanifurahisha zaidi ni determination inaonekana kwa upande wa jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo juu ya hiyo mara hiyo mafront ziko zinaonekana kule maeneo ya Minembwe. Ça fait au moins plus ya 2 mois 3 mois moto risasi zinarindima kule, lakini ilikuwa na kaugumu kidogo kuwatosha wa M23 na Gumino Twirwaneho wa Red Tabara. Juu kutaisha kwamba pale maeneo kulikuwa kuko muungano wa force umwe ine za adui. Kuko force ya M23, kuko force ya Gumino Twirwaneho, kuko force ya Red Tabara. Ndio unakutanisha kwamba zile force zote zinakuwa ziko pale, zilikuwa zinaungana kusema jeshi ipate fursa ya kuwatosha. Na pale kulikuwa bastion juu kulikuwa ile aerodrome ilikuwa na waletea na wahifadhi juu ya mamunition ya mingi sana, inawasaidia kwa support mamunition. Mais cette fois-ci jana jioni juu habari zilitolewa kamili ya kusema kwamba aerodrome ya Minembwe tayari kwa mikono ya jeshi la taifa FARDC mwana wa Wazalendo. Juu surtout hiyo ndio ilikuwa na waravitaye ammunition na kuwasaidia vingine vingi na madawa vyote kwa nawasaidia. Mais cette fois-ci hivi ni njia tu ya kupambana nao mopori hivi kuelekea Walungu.
Yeah, Minembwe kuko ni fasi kwenye kuko balaa eh? Na balaa la Minembwe sio dogo, ni balaa kubwa tena nzito mno. Watu wanaweza kushindwa kuelewa Minembwe vizuri kwa sababu ukiangalia pia asilimia kubwa ya watu wanaanza kusikia Minembwe hapa wakati vita iko inapigana Minembwe, ndo watu wanakuwa na pay attention Minembwe, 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 Minembwe.
Vita ndio.
Sasa mtu anafikiria kwamba ukemea Minembwe, anafikiria Minembwe ni sawa tu na tuseme Bukavu na unaishia pale.
Sasa na Goma unaishia pale. No, Minembwe iko vaste na tofauti na Goma na Bukavu. Minembwe iko na makwe na marekwe.
Ndio.
Iko na milima na milima. Kwa hiyo unaweza kawa uko upande wa huu mlima, sawa, uko Minembwe.
Ndio.
Lakini bado hauja ili kuingia Minembwe nyingine fo upande tena huu mlima uvuke uende ngambo nyingine. Sasa ukiwa uko ngambo ya pili na unasema uko Minembwe, mwenzako naye iko ngambo nyingine ya pili, mko séparés na mlima, wote mko Minembwe.
Ndio.
Sasa nani mwenye anabeba Minembwe yote still bado?
Bado.
Ndio hii yenye
ilikuwa inaonekana kila wakati,
ikingali inaenda inafanya fanya kwenda kurudia kwenda kurudia.
Na ingine Minembwe sio sehemu ambapo tunaweza sema ni fasi kwenye uko minerais ama kuko vitu vya ajabu. Hakuna, ni pori tu, mayani, nyumba za nyasi zikingaliki kule. Hakuna hata kitu cha ajabu, isipokuwa tu maeneo yenye enemi iko anakuwa anajirenforcer, na ndio maana ilifo tu kumtosha na kumfurusha hiyo maeneo.
Minembwe hakuna kitu cha ajabu sana, lakini taifa haiwezi kuwa kwamba sehemu moja kwa watu wenye wanajiimpose kwamba sisi ndo tutaongoza hapa na bunduki.
Ndio.
Tena wale watu sio kwamba ni wanationalist.
Ndio wanaita gouvernement parallèle, maana Serikali inakuwa ya kwake nao wanachia ya kwao.
Parallèle. Ushaelewa? Tena ni vizuri kama ni bangikwata ni ba nationaux.
Ndio.
Ni ba étranger. Ushaelewa? Biko soutenu na force étrangère. Kwa hiyo kunakuwa kuna madifficulté pale kusema kwamba hata serikali inaweza ikatafuta moyen ya kunégocier. Ingelikuwa seme ni babembe ndio wanajisoulever hivi. Kama serikali isha négocier zamani Unajua hawa ni wakongomani 100 kwa 100.
zamani sana, juu ni wananchi.
Lakini kama wanakuja kujikuta kwamba ni wageni ndo wako pale, kunégocier kwa serikali ni nzito, ni ngumu, sababu akinégocier atatia wa étranger mu serikali. Ona, nikwambie tu kwa hii dossier tu ya wa étranger, constitution ya Mobutu ilikuwa président de la République na kuoccuper ma poste ziko stratégique.
Ndio.
Katiba ilikuwa nasema unatakiwa ukuwe Zaïrois d'origine bar né de père et de Mère.
Ndio. Ndio. de mère.
Ndo katiba ya Mobutu kisi ilikuwa inasema. Sasa na ukiangalia kweli pouvoir ilikuwa sécurisé tu kuba nationaux.
Ndio.
Pouvoir iko déconcentré kubenye nchi yao na udongo wao.
Hapana multinationaux.
Ah. Sasa wakati wanatengeneza hii constitution ya Sun City, ile kipengele ya né de père et de mère Wakaitoa.
Itosha.
Juu ya nini walitoa? Walitoa kwa sababu wanajua kwamba kuko watu wenye hawako na baba na mama.
Wakongomani.
Naona sio Wakongomani.
Ndio.
Kama hauko baba na mama, ina maana uko nusu nusu Congolais.
Ndio.
Ndio maana moi j'ai toujours été fier kuwa Congolais wa baba na mama, na ndio maana nakuwa na ushauri watu usiende oa étranger.
Ndio.
Bon, par amour oa étranger, lakini jua kwamba avenir ya watoto wako itakuwa na shida mpei. Nchi zote mudunia ziko hivyo. Ukizaliwa mama Mtanzania, baba Mkongomani, ule mtoto atakuwa ni maibobo.
Ndio.
Atachagua aende kwa baba, aende kwa mama.
Hiyo
Kwa upande wa Tanzania wao dunia yote tu.
Hiyo ilimkuta hata hayati Makonero. Makonero ambaye alienda zaa watoto South Africa na Wazulu, lakini mtu wakati anakufa anatosha maiti kutoka Kenya, wanaileta Kongo kwao village natale yake, familia yake, bibi na watoto wakukuyaka.
Bakabakia South Africa.
Wakabakia South Africa.
Vitu kama hivyo mara nyingi vinakutaga watu wengi sana. Sasa kitendo cha kutoa kile kipengele ilikuwa ni juu kufavoriser watu wengine wenye sio Wakongomani halisi wa accéder ku pouvoir, na ni plan yenye ilikuwa kwa miaka mingi mno, miaka 30 na zaidi. Oh, sorry.
Tangu madaraka Mobutu ilikuwa kabisa.
Depuis pale balianza kumaffaiblir Mobutu mpaka gisi Mobutu akakuwa affaibli tena, bassoiffés ya pouvoir biko ndani ya Mobutu ndo walichangia kumaffaiblir Mobutu, y compris aussi ba proche collaborateur wake, dircab wake wa cabinet, pamoja na ba représentant du peuple, sasa hivi ni ba nani, ba député.
Député.
Y compris même armée ya Mobutu, kuko ba généraux benye balianza kula rushwa ya Mobutu mapema mno. Rushwa ya kumwangusha Mobutu mapema mno. Wewe jiulize, mtu uko chef d'état major général wa nchi, kisha unaenda kula rushwa juu ya kufaire tomber pouvoir en place.
Pouvoir yenye wewe uko unatumikia.
Sasa unataka ukuwe nani mwingine?
Nani?
Ukuwe nani mwingine ama ufanye nini cha zaidi ya pale? Hii yote ni roho mbaya zenye watu wako nazo. Kutokupenda nchi ni kitu kimoja kenye kio kinatutia mwatari kila kila kukicha. Unaona mapenzi ya Luboya Nkashama Johnny kutoka Ituri kisa alirudi Kinshasa, watu walienda airport kwenda kumpokea kwa vifijo, shangwe, nderemo na vigelegele.
Ndio. Ndio.
Wanaenda kumpokea shujaa mwenye anarudia kutoka vitani, sababu Ituri kule ni vitani.
Ndio, ni vitani.
Anatoka vitani, watu wanaenda kumshangilia, wanafurahia ujio wa Luboya Nkashama Johnny. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya kazi yenye ina mérite sifa, ina mérite watu kumwambia go ahead. Na ndo hili pia lenye liko linakuja kuvuruga nchi yetu kwa baadhi ya makamanda kushindwa kabisa kusimamia misingi yao mizuri. Na huko Minembwe ni vile vile kuko baadhi ya FARDC ambao hawako wanaendana na sheria za kivita, ambao pia hawako wanatekeleza operesheni jinsi inatakiwa iende. Hatuwezi kusema kila kitu hapa, lakini tuko tunafuatilia kwa ukaribu sana operation Sasa hivi tunaelekea miezi isiyopungua miezi 4 ambayo operesheni ya Minembwe ni panda shuka Minembwe, Mikenge, Point Zéro, Alenge, Ilondo, panda shuka Minembwe, panda shuka Minembwe.
Ndio. Jinsi inavyoendelea. Ine, ndio. Rurambo.
Sasa unajiuliza arme yetu eske inashindwa kurécupérer Minembwe? Ba problème ni ile mamunitions ziko Minembwe, problème ni basio yenye iko Minembwe, problème ni basoda yetu, ama problème iko ku niveau ya nini ya commandement ya FARDC.
Na yengine parfois niseme inakwaka sababu gisi tactique yenye nani waliniambia ka simijue M23 natumikishaka huyu nani General Samson Karegeya alisema sema M23 kwa wanafanya wale wagumino wale wa Red Tabara wakipigwa sana wanapoteza watu wengi, wanashuka wanaingia mu population civile. Utalancer ma arme lourde population, jibu ni hapana.
Naona haiwezekani.
Muna bwana, acha kwanza tu nani tutulie kwanza hapa tufanye marepli. Wakati wanaona hawa watu wanarudia, wanavala tena magwanda zao, wanarudia tena pale kumlima wao, kamata bunduki, wanaanza jeter maarmes kwa FARDC. FARDC ina réplique na réplique, inapiga mpaka madrone. Drone wakiona drone zinapigwa sana mingi vile, wanashuka tena population. Unaonyesha kwamba tactique watumikisha tu kukamata wananchi kama vile ngao, na serikali haiwezi wa mwananchi wake, inaangalia intérêt kwanza population, pourquoi tuwe wananchi. Sasa wakati wanaingia vile, il faut kuenda tafuta sasa adui pole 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 pole. Sasa unaonyesha kwamba na mule population ushaka kwa mo ba infiltré wenye wako yemo wenye wako wanawaonesha mataktiki, wana mnatakiwa kufanya hivi kufanya hivi kufanya hivi. Tena wale wa jamaa wanafanyaga wakisha wapiga vile, sasa vile gisi yeye Samson Karegeya anambia, wakisha wapiga sana vile, wanashuka population, wanachia bunduki chini, wanajifanya saa vile hakuna hata haiko hata wao ndio walikuwa wanapiga, wanajifanya victime, angalia huku tunakosa chakula nini, kumbe wao ndio walikuwa wanatoka kupiga bunduki kule.
Na ndio hiyo yenye wengine wako wanasema kati yao pia kuna mmoja anasema serikali ya Kongo inawabembeleza sana watu, yaani wako wanafanya vitu ambavyo kwa nchi nyingine haviwezi kukua. Unaona hii madésordre yenye wako wanafanya kwa Amerika, kama washakamatwa wote, ingizwa wote fasi moja na kwenda kutupwa kwenye watatupwa huko.
Ndio.
Unaona? Wamenyinyi wote hakuna excuse, wote mko kwenye Rwanda kukamata na kutupa. Haya, juzi juzi Trump amesaini mkataba na Iran, wamemaliza vita, na wao ndo walianza vita nyuma yetu, yao tayari kule washasinye, unamaliza.
Ndio. Ndio. Wamemaliza
Haya, ile kumaliza kwa vita ya
tena, na hapo wakisinyia watafanya maréparation, vitu vyote viliharibika.
batatoa 300 millions kama 300 millions de dollars hivi ndo Marekani itatoa kwa ajili ya kudédommager Iran.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wanasahau vyote vyenye vilipita, na pia ile masanctions zote za Amerika alikuwa anawekea Iran anazilever zote.
Na kusema hata kwenye mechi ya Coupe du Monde hawatakuwa nalala tena Mexico.
Unaona? Donc kuko mabadiliko yenye ilifanyika na ndio nikaja comprendre pia baada ya rais kusema ici bientôt tutacélébrer Coupe du Monde sie wote kwa pamoja Goma na Bukavu. Unaona eh?
Ndio.
Donc na hii allure yenye FARDC iko naonyesha ni kwamba kameme kamwangaza kiko kanaenda kanaonekana, na fait ya kusogelea uwanja wa ndege wa Minembwe ni kitu pia cha muhimu, lakini hizi operesheni za Minembwe hazijatosha bado, bado zinastahili kuongeza juhudi zaidi ili tumalizane na huu mchezo moja kwa moja tu na mambo yapita yanaishia pale. Nilifuata discours ya kina Kaniki anaitwa nani, Fredi Kaniki.
Fredi Kaniki, Ndio.
Huyu jamaa yeye anaishi Canada.
Canada.
Anaishi Canada. Ni membre wa M23.
Ndio.
Na yeye ni cerveau moteur sana, ni parmi watu wenye walikuwa na Peace ya Mauro Association yenye inakuwa fanya michango kule ya Wanyarwanda, pia wanaituma juu ya Twirwaneho na M23, pia wakiwa sambamba na huyu Williams.
Ndio.
Unasikia mapropos za Fredi Kaniki devant la presse, iko nasema
Ndio.
kwamba ni mapropos yenye ziko
Belike.
No, no, ziko ni hatarishi za kugawa nchi, yani za kuingiza watu mu Bo, c'est comme si biko na préparer génocide moya yenye bataiattribuer ku watu wengine,
Ndio. Revolution. Ndio.
kusema kwamba vita yenye iko naendelea Minembwe ni vita ya kudéraciner kabila moya.
Ndio.
Anasema kwamba Minembwe sisi FARDC, Wazalendo na balie ba serikali balianzaga kuwapiga Banyamulenge depuis 2017.
17, ndio.
Banaanza kuwapiga kule, kuwachomea manyumba zabo, kuwaibia vitu vyabo, yani ile masonge za ziko grave ndio iko naziongea mbele et aussi iko macho nganganga kabisa, macho makavu, Anakauka, anaongea uongo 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 mbele za watu.
Ndio. Anakauka.
Ile mapropos kama vile ule Fredi Kaniki
Alikuwa kuandikiwa kuandikia
ule Ah, no.
arrestation niveau international.
Ndio hii tu yenye tunasema kwamba tuko na bahati kwa sababu communauté internationale inaelewa gisi tuko hapa hivi, biko na surveiller kila mouvement.
Ndio.
Hii mavita yote ya Minembwe biko najua qui a commencé et qui a fait quoi, nani mwenye napiga na ni raia, vyote communauté internationale biko na masatellite Zinaona, na ndio maana uongo wao wote ambao wako wanatengeneza huko, unaona ushasikia hata déclaration yote ya communauté yani internationale?
Ndio. Ndio huko. Hakuna.
Ushasikia déclaration ya Union Européenne? Hakuna.
Hakuna, isipokuwa Human Rights Watch ndio wanalalamikia tu ile mauaji ambayo M23 kunafanya maeneo.
Na Human Rights Watch iko inasema M23 ndio iko ina commettre ma crime de guerre.
Inaua, oui. Oui, crime de guerre, violence, ma détention illégale.
Vyote Vyote viko vinaangukia M23. FARDC, Wazalendo, hakuna mwenye iko kwa system ile.
Ndio.
Sasa wao mapropos zao ni kusalir tu image ya FARDC, image ya chef de l'État, image ya nchi. Un Fredi Kaniki rwandais d'origine.
Ndio.
Fredi Kaniki hana hata origine yoyote ile mu RDC. Hii makosa yote tutaromeana hapa, katiba yetu ndo ili tutrahir na tulikosa kuwa prudent mu 2006 2005 6 wakati tunavote ile constitution, juu constitution ilitengenezwa na barebelles, habawezi kuifanya ikuwe iko nzuri.
Ndio.
Ile kitendo mimi nasemaga tu ya kukubali kwamba yote mwalikuya avant 1960 ni Congolais, déjà pale ilipita inawapatia mamlaka ya kujiita Bakongole, na ndio maana mpaka saizi unasikia biko najiita ni Bakongomani.
Ya Kongole, ndio. Kongole, oui.
Unaona? Kwa hiyo zile mapropos za Fredi Kaniki serikali haiwezi kusamehe kwamba tunégocier na M23.
No.
Unasikia Nangaa naye anasema biko mu processus za kwenda Beni.
Ile mauaji yenye kufanyika Beni ya ba ADF nalo ni M23.
Wao M23 ndio.
Unaona? Ni M23 ndio kufanya mauaji ya kikatili ya kuua watu, donc ni ba carnivore sasa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hakuna chochote kenye M23 inena apporter kwa watu kama kusema seme itasaidia watu, tofauti na uongo, tofauti na propaganda za mauaji, propaganda zenye hazina sense ndo zenye wanaikalia tu M23. Haya, tuachane na masuala ya Minembwe, tuingie na hiyo dossier ya mchezaji wetu Wissa.
Yoane Wissa aliaza bao ambalo lilikuwa la kufurahisha na la kuleta shamra shamra kwa upande wa wachezaji wa Kongomani, kwa sababu kwa dakika 4 tu na nusu Kongo ilikuwa tayari ilisha kese goli moja, lakini kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika alipata mpira mzuri sana huyo wake Arthur Masuaku, Yoane Wissa akaingiza bao la kichwa na kipara chake keupe hivyo. Sasa watu wakaanza fanya marecuperation. Recuperation zilikuwa namna gani? Kusema kwamba kwa sababu tunajua kwamba watu wanafanana na morphology na kuwaka. Kwa mtu anakutanisha makabila. Ukiangalia Mubamushi huko wenyewe na mapua kuchongoka utazana kama ni Wanyarwanda na kumbe si Wanyarwanda. Huko wenyewe ukiangalia matamu Wanande, ukiangalia makabila zinafanana ma morphology. Sasa wakakia sema kwamba gisi Yoane Wissa yuko na pua ya kuchongoka sana na macho ya kabambi, maana yake ni Mnyarwanda. Pale pale ikakuwa recuperation ya kuandika mabibarua na kulalamikia kwa réseaux sociaux kwamba wako wanakataa wao Wanyarwanda, lakini wao ndio wenye wako wanasauve nchi ku niveau mondial mu Coupe du Monde. Aseme kuonesha kwamba Yoane Wissa ni Mnyarwanda.
Origine zake ni za wapi Wissa?
Yoane Wissa origine yake ni mzaliwa wa Kongo Central. Babu yake ni ancien membre fondateur wa parti politique présidentiel UDPS Tshisekedi.
Kwa hiyo Wanyarwanda wako wanatuletea bla bla.
Hiyo ni uongo tu, nakutanisha kwamba wanakosa cha kuzungumza. Wao wanaona kwamba acha tukamatie tuprofite kwa hii yenye Yoane Wissa wako wanazungumza chana sisi tunasema kwamba naye ni alikuwa wa kwetu. Oro Yoane Wissa ni Mkongomani. Ni Mkongomani hata kama ndio.
Ile débat ya Wissa na tusiwapatie récupération Wanyarwanda.
Ndio.
Kukataa Wanyarwanda, sisi hatukatai Wanyarwanda, ila tunakataa Wanyarwanda wenye kuwa na mlengo wa mauaji dhidi ya Wakongomani. Kama uko Rwanda na una soutenir Paul Kagame, Kagame c'est un criminel.
Oui.
Criminel kabisa, na ndio mwenye anasababisha mauaji makubwa mu RDC. Kwa hiyo kama una soutenir serikali ya Rwanda na sie pia Wakongole tutakuwa contre wewe, lakini kama uko citoyen tu, un bon citoyen mwenye unabatir paix, cohésion, cohabitation, sisi wote tuko pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja na tutaendelea kuwa kitu kimoja. Kwetu sisi hatukuwa na ubaguzi, Wakongomani wanaishi na makabila zote na watu wa sehemu zote. Wissa Yoane sio Rwandais, ni Congolais d'origine de père et de mère.
Ndio, Congolais d'origine. Ndio.
Kibambala anasema wakina mama ambao wanaenda kwenye mashamba wakuwe makini, hata vijana na watu wote, kwa sababu hii perte ya vitesse ya Twirwaneho M23 watajikuta wanayelana mwa milima na kuenda wanazagazagaa. Sasa ukikutana nao ni vyema kuja kuripoti kwa mamlaka husika. Unaona kipigo ambacho wako na kipigwa huko milima ya juu Minembwe na sehemu zingine inafanya M23 Twirwaneho waanze kutangatanga, kutafuta position, na ndo sasa hivi wanakuwa wanafanya ile vita ya kushtukiza. Unakuta tu wanawatokea na washtukiza, wakipiga taku taku mbili tatu, mkiwatwanga banakimbia. Kwa hiyo watatapakaa sana, na wengine pia mekiko kuwa ba pasteur biko nashuka mu masantre vile bakiwa na mle makoti wao, donc mtu mutone kuna kale kashapu kake bo, msimfanye chochote, hatusemi kwamba kuwafanya hivi na hivi, lakini ni kuwa makini. Mtu mgeni anapoonekana mwenyewe unaona iko suspect, mripoti, sababu Wanyarwanda wenye wako wanapigana kule juu wako wanakimbia wengi, na ni ujumbe kutoka kwa kamanda na Luvumbu Na Luvumbu Kibambala ameyazungumza hayo kwenye msiba wa aliyekuwa mke wa Makanaki.
Kibambala. Unajua, alizungumza, alijua aliona fursa iko kwa sababu wananchi wako wengi sana, kulikuwa umati wa watu wengi sana, na hii inaonekana kwamba adui ameshakimbia na yuko anatangatanga porini.
Unaweza kutanisha kwamba kuko watu wanatoka hapa wanaenda Marurambo, Mugaja kule juu wanaenda tembea. Sasa unaweza kutana nabo munjia mpori, unainforme bien avant polisi ama wazalendo wenye wako karibu. Ewa, naona adui mtu fulani yuko fasi fulani, inawasaidia kumtafuta adui na kumkamata mapema.
Yeah, hiyo ni jambo la maana sana. Bo, tutasikiliza Kibambala na ndo tutakuwa tunaenda kumaliza.
Lakini tungemaliza na hii ambayo ministre wa sport Didier Budimbu ambaye alipata fursa ya kusema mbele ya waandishi wa habari wakati wa mahojiano na waandishi wa habari huko Marekani Houston, akasema kwamba walipata fursa ya kununulia wananchi. Alisema walinunulia wananchi kwa bure mabie 1150 billets zenye gouvernement congolais ilipa franga zao.
Valeur combien?
Na hiyo yote ikakute 1,600,000 dollars ku gouvernement congolais juu ya kulipia hao wakongomani billet.
Haina shida, si tuko na pesa.
Kwa hizo mache tatu za mwanzo mwanzo. Na wakasema na hivi tena watanunua zingine 30,000 billets.
Tuko na franga. Kwa hiyo tuna soutenir le Leopard yetu. Leopard, unajua Leopard ni sasa mwanamke wa kwanza ungali naoa kisha anakuzalia mtoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima umfanyie chochote kinye anahitaji.
Ndiyo.
Unaelewa? Kwa hiyo hiyo hata haina shida, tuko na pesa za kutosha. Tumsikie Kibambala na ndio tunaweza kumaliza matangazo yetu ya mchana wa leo.
Tunatoa mkono wa shukrani kwa population yote ya Uvira ambao walifika kutuunga mkono wakati walisikia ya kwamba tumempoteza mama shujaa ambaye alishughulikia sana sana, maana alifanya mambo mengi wakati tukingali ndani ya pori alitushughulikia sana, ambalo hatuwezi kusema. Tutaendelea tu kumulilia daima kwa sababu alionekana mama shujaa sana. La pili ni kusema kwamba kiongozi General Makanaki naye vile vile tunamwambia ajipe moyo kwa sababu ni mwanajeshi, anaelewa kuwa tunapitia kwenye majanga kama haya. Pia tunampa pole pamoja na jamaa. Tutasema maneno mawili tu, hatutakuwa warefu. Tutasema ya kwamba sisi wazalendo tuwe kwa umoja na tupendane zaidi, na tusipopendana hatutafika sehemu yoyote, lakini tukipendana kila kitu kitakuwa vizuri sana. Na kwa wale wazalendo ambao wanapiga piga masasi, tunawapa tahadhari na onyo la mwisho ya kwamba yule tena atakamatiwa akipiga masasi bila shida yoyote na bila kujulisha uongozi, atakamatiwa na atawekwa mbaroni. Kwa hiyo makamanda wote wako hapa, majenero wote wako hapa. Nafikiri kila jenero ataenda kumwambia kiongozi wake wa chini ya kwamba mji wa Uvira hauruhusiwi kulia tena risasi, na isisemekane ya kwamba ni wazalendo, labda isemekane ya kwamba ni jeshi la FARDC au askari polisi. Hiyo ni tahadhari ya mwisho tunaambia wazalendo wote ambao wanapatikana Uvira ya kwamba inakatazwa kupiga risasi na hujamuona adui. Asante. La pili ni kusema kwamba mmejua ya kwamba tayari Minembwe tumeigomboa na adui amezagazaga kwenye milima huko juu. Unaweza kuwa ukitembea huko na ukiona adui, ni lazima utujulishe wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC, kwa sababu tunatumika nao bega kwa bega na ili kuangalia jinsi ya kukabilia ule adui. Ukiona tu mtu mwenyewe iko suspect, ni lazima upane consigne, uite mzalendo, uite jeshi letu la FARDC. Hata ukiona askari polisi vile vile unawaita, unawajulisha ya kwamba nimeona mtu mwenyewe iko suspect, ili tumfikirie na tumkamate na tumweke mbaroni. Ni kwa hayo machache ambayo tulikuwa nayo na tunawashukuru. Asante.
Asante.